Safari kwa pamoja, oh, tulipita vingi vioja na tulishinda. Umoja wetu tuishi sote, umoja wetu tuishi sote, na kila jambo tulimtanguliza Mungu kwa pamoja, serikali wizarani, rais wetu kimbilio letu Magufuli.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka huu na inayosisitiza maadili na uzalendo wa nchi yetu. Sasa inawaletea.
Watakuwa wanataka kujiunga kidato cha tano, tumeona kwanza waanze maandalizi mapema, watasoma kitu inaitwa pre-form 5. Watoto hao wote kidato cha tano ambao watakuja watapata fursa mbili. Fursa ya kwanza kidato cha tano wa mwaka huu tutaanza mapema, tunaanza mwezi wa pili ambapo watoto watapata fursa ya kusoma na masomo ya kompyuta.
Usikose kufuatilia kipindi hiki maalum Jumanne saa 4 kamili usiku hapa
Haroub TV Online.
Jambo moja, mtumishi aliyeajiriwa na serikali kuwasiliana na mwajiri wake ni haki yake. Sasa ziko ofisi nyingi za umma, mtumishi anaandika barua, anaomba uhamisho, lazima apitie kwa mkuu wake wa kazi. Wakuu wa kazi wengi wanakataa. Sasa mimi napiga marufuku. Wewe mkuu wa kazi pale unatakiwa useme napendekeza uhamisho huu, sikubaliani na uhamisho. Wewe una nafasi yako ya kutolea maoni, lakini barua ile kama ameandika inaenda kwa katibu mkuu utumishi, lazima barua iende. Watumishi wengi, wakubwa wengi, wakurugenzi wa halmashauri, nani nani, wakubwa wa mawakala wanamkatalia kupitisha barua ya nani? Ya mtumishi. Yale ni makosa. Yule mtumishi ameajiriwa, ana haki ya kuwasiliana na mtu aliyemwajiri. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kusema mimi sikubaliani na uhamisho huu, au kusema ninakubali ahame alimradi nipate mbadala, au unaandika huyu mtu ana kesi ambayo uchunguzi haujakamilika. Ndio faida ya kupitisha barua kwa mwajiri, lakini humkatalii kabisa kwamba sitaki. Kwa hiyo wizarani pale tuna barua nyingi tu ambazo wewe ukishamkatalia anatuandikia sisi. Mimi nimeomba barua ya uhamisho, nimepitishia kwa mkubwa wangu wa kazi, amekataa. Wewe mkubwa wa kazi, nafasi yako kukataa iko kwenye ile barua wakati wa kuipitisha. Pale ndio unaposema sikubaliani, utendaji wako wa kazi hauridhishi, huyu tunamchunguza, ana kesi mahakamani, ana nini, unaweka comments pale, unampelekea, lakini sio kukataa kabisa kupitisha barua. Wewe aliyekuandikia sio mwamuzi wa mwisho. Mwamuzi wa mwisho ni huyo aliyemwadress hiyo barua, kama ni katibu mkuu, kama ni waziri, kama ni nani. Kwa hiyo nasema hili sio tu kwamba liko Mbeya tu, nchi mzima wako wakubwa wanakataa kupitisha barua za watumishi. Hiyo marufuku. Mtumishi aliyeajiriwa na serikali kama yuko chini ya katibu mkuu ana haki ya kuwasiliana na katibu mkuu. Akiandika barua, wewe mkurugenzi wa halmashauri, wewe katibu mkuu, wewe katibu tawala, kama barua ameandika kupitia kwa nafasi yako wewe pale ni kutoa maoni. Kwa mtumishi huyu napendekeza akubaliwe kwa sababu amekaa kituo hiki. Kuna watumishi wengine wamekaa miaka 10 kituo kimoja. Ziko kazi ambazo unatakiwa ukikaa mahala, hakimu hawezi kukaa mahala hakimu miaka 10. Watu wanamzoea, mwisho ndio faida ya kukupitishia barua pale. Lakini wewe unapewa barua unasema hii siipitishi, unaweka kwenye draw. That is wrong. Huna haki hiyo, hata uwe katibu mkuu, uwe katibu tawala, uwe mkurugenzi, huna haki ya kuzuia barua ya mtumishi isiende huko inakoenda. Haki yako wewe ni kuitolea maoni. Napendekeza uhamisho huu ukubaliwe, amekaa muda mrefu. Napendekeza utumishi huu, mtumishi huyu akubaliwe kiubinadamu, mumewe yuko Mwanza na yeye yuko Mtwara. Yanatokea mambo kama hayo. Lakini sasa wewe unamfrustrate yule mtumishi, mwisho morali unamlazimisha kukaa pale, morali ya kufanya kazi hana.
Ni afadhali aseme ombi lake limefika, limekataliwa, anashukuru. Lakini unakataa kupitisha barua ya mtumishi, apeleke kwa nani sasa? Kama yeye ameajiriwa na serikali, ana matatizo, anamwandikia tajiri wake, wewe unazuia siende. Wewe unasema na hili linafanywa nchi mzima, wakubwa wengi mnaofanya vile mwache, wakubwa wengi mnaofanya vile mwache.